Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wapya kabisa ndani ya Afrika, sio tu Tanzania, kwa namna ambavyo wameweza kusherehekea ubingwa wao kiasi kwamba imeweza kuwashitua timu zingine za barani Afrika kwa namna ambavyo Yanga ukubwa wake wameweza kuudhihirisha ndani ya Tanzania kupitia ubingwa ambao wameweza kuupata wa msimu 2021 22, huku kukiweza kushuhudia shirikisho la soka barani hapa nazungumzia duniani, sio Afrika tu, duniani, FIFA wameweza kuipongeza Yanga kwa makubwa ambao wameweza kuyafanya msimu huu. Sasa unafahamu pia bado kuna michezo mingine ikiweza kuendelea, pia unazungumzia fainali ya kombe la FA na unaambiwa basi bado lipo mjini, wana jambo lingine kubwa tena ukiachana ile kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, pia wana kombe la FA na wenyewe wanataka kulifanyia jambo lao kubwa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga masuala ya usajili bado yanaendelea, ukiweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza tayari kuweza kumakiwa majina yao kwamba hawa tayari ni wananchi pure kabisa. Ukiweza kushuhudia Yanga wameshaweza kutambulisha mchezaji wa kwanza hapa, nazungumzia si mwingine bali ni Lazarus Kambole. Ukiweza kushuhudia Kambole aliweza kutambulishwa rasmi kabisa na sasa hivi anasubiri tu ligi kuu ya Tanzania bara iweze kumalizika, aweze kuingia kwenye pre-season, aweze kujiunga na kikosi cha Yanga. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African ambaye aliweza kutimkia ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mtukutu Bernard MORRISON. Unafahamu MORRISON kwenye klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi mambo yameenda tofauti. Ukiweza kushuhudia Simba anakuambia kwamba wenyewe hawana mpango na wala walikuwa hawana mpango wa kuweza kubaki naye ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na yale mambo ambayo CEO aliweza kuyainisha kwamba walichoka huenda ile mitikasi ya Bernard MORRISON kuweza kuruka ukuta wa kambi, mara wao unasikia kafanya hivi na mambo mengi ya nje ya uwanja. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba sasa hivi Yanga wanahitaji saini yake kwa mara nyingine tena kupitia kocha mkuu Nasreddine Nabi aliweza kuomba uongozi wa klabu ya Young African uweze kukamilisha taratibu za usajili wa kiungo huyo mshambuliaji kutoka Ghana. Unafahamu kwamba MORRISON ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ukiachana mambo yake nje ya uwanja, lakini amekuwa ni msaada mkubwa kwa msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa uliweza kushuhudia alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuhusika kwenye magoli mengi. Hivyo kocha Nabi ana imani ya kwamba yeye ataweza kumsaidia katika zile mbio zake za kuweza kujinasua kutoka kule kuweza kuishia hatua ya awali mpaka kuweza kufikia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na MORRISON. Unaambiwa ameweza kufanya jambo la kuweza kuwaaminisha kwamba yeye tayari ni mwananchi. Hiyo ni baada ya kuweza kuomba jezi zenye jina lake pamoja na namba 3. Unafahamu kwamba namba 3 ndio namba ambayo anatumiaga sana Bernard MORRISON. Kwa hiyo unaambiwa ameweza kuiomba namba 3. Huenda sasa hii namba 3 ndio atakao kuwa akiitumia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African panapo majali wa msimu ujao.
Na kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu kwa ubora wa MORRISON una imani kwamba kikosi cha kwanza atakuwa ni sehemu ya watu ambao wanaweza kuanza kwa kile ambacho atakachokionyesha kwenye dirisha ama kwenye pre-season ambao atakuwepo na mwalimu kuweza kujiridhisha kweli MORRISON anafaa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza akiwa na jezi namba 3 mgongoni ambao ameweza kuiomba kupitia kwa mashabiki wa klabu ya Young African kwa ajili ya panapo majaliwa msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Umepokeaje taarifa hii kuhusiana na MORRISON kuweza kudondoka pale mitaa ya Jangwani, sehemu ambayo lipo kombe jipya ambalo sasa hivi ndo lina make headline duniani kote?